Kwa majina naitwa Saidi Abubakari, ni muhifadhi, natokea katika shamba la Miti South Hill lililoko Mafinga. Tumekuja na bidhaa mbalimbali ambazo zinatokana na ufugaji nyuki. Ufugaji nyuki unawavutia watu wengi na ni shughuli ambayo inasaidia katika kuboresha mazingira na kuhifadhi mazingira. Ufugaji nyuki unatusaidia katika kufanya uchavushaji katika mimea yetu ya aina mbalimbali. Na kutokana na huduma hiyo ambayo nyuki anatupatia, basi tunaweza kupata mbegu bora. Mbele yako hapa utaona tunayo asali ambayo imeshachakatwa. Hii ni asali ambayo ni nusu kilo, lakini inatokea wapi? Nyuki anapokuwa anatembea kwenye maua mbalimbali, basi anabeba chavua. Hii chavua anabeba kutoka kwenye mimea aina mbalimbali na anaileta kwenye mzinga. Utaona ameshaweka ndani ya mzinga. Kwa hiyo hii haitwi tena chavua, inaitwa mkate wa nyuki. Kwa hiyo ni moja ya chakula kizuri sana. Mababu zetu zamani walikuwa wanatafuna hii, kwa hiyo wanapata mchanganyiko wa asali na mkate wa nyuki, na ilikuwa ni chakula chao cha asili na waliweza kuishi miaka mingi sana. Kwa hiyo kwa sisi tukishachukua asali kama hii ambayo imekomaa kabisa, inachakatwa kwa vigezo vya TBS na kuipata asali ambayo tayari imeshachakatwa. Kwa hiyo ukiachana na asali, tuna zao lingine ambalo linaitwa gundi ya nyuki. Hii gundi ya nyuki, nyuki hutembea kwenye mimea aina mbalimbali na kupata utomvu. Huu utomvu ni antibacterial, kwa maana kwamba nyuki anachukua utomvu, na akichukua huo utomvu, huu anachokifanya ni kuja kusiriba sehemu yenye nyufa kwenye mzinga, au kama kuna kiumbe au mjusi ambaye amekufa kwenye mzinga, wanamsiriba ili asiweze kuharibu kiota chao. Kwa hiyo hakuna bakteria ambaye anaweza kufanya shughuli zake kwenye gundi ya nyuki. Sasa gundi hii ya nyuki inaweza kusaidia kutengeneza mafuta. Haya mafuta ni antibacterial lakini ni antifungus. Zao lingine la nyuki ni nta. Nta inatokana na baada ya kuchakata asali, kile kinachobakia kinachemshwa na kikikamuliwa tunapata zao ambalo ni nta, ambalo linatumika viwandani kwa ajili ya kutengenezea vipodozi, lakini kwa ajili ya shughuli nyingine. Ukiachana na nta, kuna zao lingine ambalo tunaliita maziwa ya nyuki. Kwa Tanzania bado hatujaanza kuvuna maziwa ya nyuki, lakini ni moja ya chakula ambacho kina virutubisho vingi sana. Nadhani kwa siku za mbele tutaanza kuvuna hilo zao ili watu sasa wanufaike na kuona mazao mengine kama tulivyokwisha kuiona chavua. Tuna zao lingine linaitwa sumu ya nyuki. Hiyo sumu ya nyuki tumeanza majaribio ya kuivuna na ni moja ya zao pia ambalo linauzwa gharama. Kwa hiyo katika maonyesho haya tunatoa mafunzo namna ya ufugaji bora wa nyuki, namna ya kuchakata mazao bora ya nyuki, lakini pia tunawapatia watu elimu namna gani wamtunze mdudu nyuki ili mazingira yetu yawe salama, lakini pia watu waache kukata misitu, na ile misitu ambayo wanakata kwa ajili ya kuzalisha mkaa, basi waachane na huu mkaa ambao wanaharibu misitu na watumie nishati mbadala. Hii itasaidia sana misitu yetu kubaki salama na nyuki watapata malisho ya kutosha na tutapata mazao ya nyuki ya kutosha, kwa sababu kadri ambavyo wanaendelea kuharibu misitu, basi nyuki watakosa maeneo ya kuishi, na hapo hatutakuja kupata tena mazao yanayotokana na nyuki, lakini pia viumbe vingine vitataabika. Tunavyojua kwamba unapoendelea kukata misitu italetezea pia mabadiliko ya tabia ya nchi. Wahifadhi misitu, wafuge nyuki, lakini pia tusisahau hiyo kauli mbiu inayosema tutumie nishati mbadala ili kuokoa mifumo yetu ya ekolojia.